Katika chuo kikuu cha Kenyatta umejitokeza kukashifu vikali maandamano yaliyofanyika siku tatu zilizopita, wakisema kwamba haikuwa kauli yao. Akihutubia wanahabari, naibu mkuu wa muungano wa chuo kikuu cha Kenyatta KUSA Fred Changulu amemnyoshea kidole cha lawama mwenyekiti wa muungano huo Joshua Ayati kwa kuwaandaa wanafunzi wenzake kuzua rabsha pasipokuwa na mambo ya kimsingi.
Siku tatu baada ya chuo kikuu cha Kenyatta kufungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kuzua vurugu chuoni humo na kutatiza shughuli za masomo, katibu mkuu wa muungano wa wanafunzi chuoni humo Fred Changulo amejitokeza kukashifu kitendo hicho. Akihutubia wanahabari, Changulo amemnyoshea kidole cha lawama mwenyekiti huyo Joshua Ayika, akisema kwamba aliwachochea wanafunzi kuharibu mali ya chuo pasipokuwa na sababu muhimu.
If indeed this is about the welfare of the students, why is he hell-bent on the destruction of university property instead of articulating the issues? In our informed and considerate view, this call for demonstration is spurious, ill-intended, and with an ulterior motive to unknown students, to no, unknown to the students. The issues raised are just a smokescreen being used by an individual who would rather have the university property destroyed and the university closed down for the sake of his undisclosed personal and selfish interests.
Aidha, ameshikilia kwamba suala la muda wa kulipa karo umekuwepo tangu mwaka 2009, jambo ambalo liliafikiwa ili kuwezesha chuo hicho kuendesha mipango yake. Hata hivyo, usimamizi wa chuo hicho umekuwa ukiongeza muda kwa wanafunzi iwapo wanafunzi wengi hawajalipa karo.
The disturbances witnessed in the university were initiated solely by the outgoing KUSA chairman. His statements were not processed through the Student Governing Council as required under KUSA Constitution and are therefore not the union's position. The union takes great exception in the manner in which the outgoing KUSA chairman sought to address the purported issues in his memo dated 6 September 2019.
Wakati huo, Changulo amesema kwamba kama muungano pamoja na usimamizi wa chuo ikiwemo seneti hawajaafikiana tarehe ambayo wanafunzi watarejea chuoni. Taarifa rasmi kutoka kwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Kenyatta, Profesa Paul Wainaina, siku ya Jumatano jioni ilisema kwamba baada ya mashauriano na seneti waliona ni vyema chuo kifungwe baada ya wanafunzi kuharibu mali ya chuo yenye thamani. Njamo Kiboi, KUTV.